Ya kima cha shilingi bilioni 2 na ni ekari 4.7, na viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria ambapo wanahusika katika sekta hii ya kupambana na ufisadi, vilevile akiwemo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mashtaka Bwana Noordin Haji yuko kwenye hafla ile, pamoja pia na naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi. Mtazamaji, kwenye taarifa ambayo nilikujuza kwamba Wizara ya Uchukuzi hapa nchini ikiongozwa naye James Macharia kama waziri wa uchukuzi imeweza kutangaza siku ya Jumatano na Jumamosi kama siku ambazo basi magari hayatakubaliwa kuingia katikati mwa jiji kuu la Kenya. Vilevile basi wachuuzi zaidi ya 100,000 wataweza kukubaliwa kuingia katika njia mbalimbali za jiji kuu la Kenya Nairobi, na kuweza kufanya biashara, ambapo basi wanasema kwamba itakuwa ni 39.5 milioni faida kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Baadhi ya barabara ambazo zitaweza kuathirika ni Moi Avenue, Harambee Avenue, Taifa Road, City Hall, Mama Ngina Street, Kenyatta Avenue, University Way, mtazamaji, Moi Avenue na Haile Selassie. Na ni kwamba mabasi 64 yatakuwa yanaingia yale ambayo tunaita BRT, yanaweza kuanza yatakuwa yanaingia hapa katikati mwa jiji kuu la Kenya Nairobi mwezi kesho, ambapo ni mwezi Februari, na mabasi haya yanaarifiwa kutoka katika taifa la Afrika Kusini na ni katika mpango wa kupunguza msongamano hapa jijini Nairobi. Niko naye mgeni wetu siku ya leo ambaye ni Kushian Mushiri, ambaye ni mwenyekiti wa wahudumu wa matatu na bodaboda, na tutakuwa tunazungumza naye kwa sasa kuweza kufahamu mengi zaidi. Karibu sana ndani ya taarifa za leo mashinani.
Asante sana.
Kwanza kabisa tunaanza, je, mnaunga mkono huu mpango wa Wizara ya Uchukuzi?
Hapana, hatuungi mkono hata kidogo.
Kwa nini?
Hii ni mpango
Keti vizuri tafadhali.
ambayo ni bure kabisa, mpango ambayo haijaweza kufikiriwa vizuri, mpango ambayo imekuwa advised na wale watu ambao sio stakeholders kwa hii industry.
Sababu gani? Naam.
Kama ulivyoona wale watu ambao walikuwa wamemzunguka waziri jana akizungumza, ni watu ambao kwa industry hii hatuwapatii recognition yoyote, kwa sababu kati yao hao watu 18 ni sita tu ambao wako na magari.
Naam. Naam.
Wengi wao hapo ni stage managers au employees, na hatuelewi ni vipi wafanyikazi wetu wale ma stage manager watakuwa ndio wanatupangia sisi wenye magari vile hii mpango itaendelea.
Naam.
So hivyo ninavyosimama hapa ni msimamo wa federation ya matatu owners na pia ya bodaboda owners na operators as well, ya kwamba hii ni kitu ambaye ni misadvised, ni malicious na iko na ile nia, ile njama fiche ambaye tumefichua ya watu wadogo kujinufaisha kifedha kwa pesa za rasilimali za umma.
Naam. Naam.
Ndio unaona hii mpango yote inafanyika.
Kwa hivyo waziri ameweza kutangaza kwamba njia mbalimbali zitakuwa hazitumiki siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Bila shaka nyinyi kama wahudumu wa bodaboda na matatu mnasemaje?
Tunasema namna hii, Bwana Waziri, you are not a law by yourself. Tuko na parliament ambaye inaweza pitisha hii maneno.
Naam.
Wacha waziri aache kujifanya yeye ndiye bunge, ati anaweza enda pale aketi atengeneze sheria zake mwenyewe. Kama hii maneno ya kununua hii mabasi, we can ask who was consulted? Nani alikuwa involved na hii maneno? Ama wanataka kutuambia walienda kuchukua stage managers wakaenda kupitisha hii maneno ya kusema hii magari ati hawataruhusu magari ati watu waende gym. You cannot force people to trek when they have vehicles.
Naam.
Huwezi ambia watu waache matatu ati waingie kwa town mguu. Sijui hizi sheria Kenya imefika namna gani ya kwamba ni kama hii Kenya yetu haina sheria, hakuna watu wanaheshimu sheria. Ningependa kusema namna hii, kama wangekuja watuambie hizi magari kidogo, vile waziri amekuwa kwa runinga zingine akisema, oh, tuko na magari milioni 3.6 ambazo sasa hata tumeshtuka, tutawapandisha miaka ile ya kuruhusu hii magari ya kuingia ndio tuweze kupunguza hii magari.
Naam.
Aje atuambie parking ni kidogo jameni, na ndio gari tupunguze.
Naam.
Tunaomba tupandishe ada ya kuegeza magari katika CBD, kwa sababu vile ilivyo sasa hivi tunapata magari zaidi ya 10,000 ndio inaingia kwa town asubuhi.
Naam.
Hii magari ya 10,000 Na kupatia facts kwa sababu City County already wamesema wanaokota ada ya shilingi milioni 3. Milioni 3 ukidivide na ile milioni magari 10,000 utapata ni ile ada ya shilingi 300 tulikuwa tunalipa hapo mbeleni.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni magari 10,000. That is confirmed. Sasa jamani, kama wanaweza, juu ile shida tuko nayo ni msongamano, kama wangelipisha ada ya 1,000, kwa kweli utaona watu wengi watakuwa discouraged kuleta hii magari kidogo.
Kwa hivyo unavyosema ni kwamba hatua hizi ambazo ameweza kuzitangaza Waziri Macharia hazipunguzi msongamano kamwe.
Haziwezi punguza msongamano.
Aha.
Hata ile wakati tarehe 3 walisema wametoa magari ya umma, uliona vile jam ilikuwa?
Naam.
Kwa sababu Wakenya wako na magari. Wakenya wamenunua magari kwa wingi na barabara ni zile zile.
Naam.
Kwa hivyo ile kitu iko ni kudiscourage utumiaji wa hizi gari za kibinafsi ambazo zinabeba mtu mmoja, watu wawili. Lakini kwa sababu Waziri Macharia ameenda kuketi na macartels ambao wamekuwa wakimisguide kila wakati, wanamwambia ho, tuondoe personals, tuondoe matatu, oh, sijui tufanye nini. Sasa unaona wanawaambia watu watembee,
Naam. Aha. Kwa hivyo hii basi, ikiwa hizo siku mbili alizotaja kwamba hakuna magari ambayo yanaingia katikati mwa jiji, inaathiri wote ambao wanamiliki magari ya kibinafsi na vile vile nyinyi kama wamiliki wa magari ya wa uchukuzi wa umma.
inaathiri wote. Na ningependa kuambia Waziri Macharia, haiwezekani, haiwezekani katu, kwa sababu sisi ndio Wakenya. Hii Jubilee sisi wenyewe tukaiweka kwa power. Sisi wenyewe ningependa kumkumbusha Mheshimiwa Uhuru, rais wetu mpendwa, ya kwamba sisi tulitoa magari yetu, sio wale ma stage manager wanaenda kuketi pale na macartel wanaenda kuketi na CS Macharia.
Naam.
Hiyo wakati walituona sisi wenye magari, magari zetu tulipeana bure na zingine kwa bei ya chini, ndio tuweze kurudisha hii serikali into power.
Naam.
Kama sasa hiyo ni mbinu ya kutuambia sisi tulikuwa ni washenzi, ni sawa, tutaichukulia vile iko, lakini Waziri Macharia ajue he is not a law by himself. Let him respect the matatu owners and operators, kwa sababu tunatoa shilingi bilioni 2 in taxes. Tuheshimike kama biashara zingine.
Naam.
Mbona hawajasema mikahawa ifungwe?
Aha. Na tunapozungumzia nyinyi kama wamiliki na wahudumu wa magari ya umma na vile vile bodaboda, nyinyi mmeweza kuchukua hatua gani kuona kwamba msongamano unapunguzwa katikati mwa jiji?
Sisi tayari tumefanya yetu, kwa sababu yetu ni kuhakikisha umma unafika mahali ambapo unaenda.
Mmefanya nini?
Na usiniambie ya kwamba kuna gari ya matatu ambaye inaweza enda kuweka jam kwa barabara ati imefunga parking zote, imekaa tu. Kila gari yataka kutembea.
Naam.
Inakosa kutembea kwa nini? Kwa sababu abiria hakuna. Abiria wamenunua magari. Ukweli ni kwamba Wakenya wamenunua magari, kwa hivyo hawatumii gari za umma.
Naam.
Ile kitu serikali kama ingeongea na stakeholders, real stakeholders kama sisi. Na ningependa kwanza kwa kumshukuru sana Governor Waititu, baba yao ambaye sasa ni baba yetu kama patron wa kule Mount Kenya. Alituita pale Ruiru kama watu ya different associations, companies limited na kutoka all the 12 Mount Kenya region counties, na akatuambia mkiendelea kupigana nyinyi mtakwisha, kwa sababu wale macartel wamejipanga na wako na watu wadogo kwa serikali nyuma yao.
Naam. Naam.
Na tukaweza kushikana na tukachagua uongozi wa kutoka all the 12 counties in Mount Kenya region ambazo ziko affected na hii mradi, especially the five na mata Kajiado, Murang'a, Nairobi, Machakos na Kiambu. Tuka-elect officials ambao wataenda kukaa na CS Macharia kama the real stakeholders. Hata hii group ya Kimutai tulikuwa na watu kama Mongai, Karagasha, wote walikuwa huko, watu wa hiyo ma MOA na nini na MTVA ambao walisimama wachaguliwe na wananchi wakawakataa wakawarusha nje.
Naam.
Tukachaguliwa sisi, kama mimi ni mmoja wale watu ambao walichaguliwa kwenda kuongea na serikali kwa sababu hatupigi serikali. Ningependa kusema hiyo. Tungependa hata sisi kuwa kama nchi zingine ambazo ziko na hiyo mpango ya BRT, lakini twauliza jamani, Mbona tujenga airport, twanunua ndege kabla tujenge airport?
Na ukisema vile, aha. Naam.
All other countries ambazo ziko na hiyo BRT zilianza kwa miundo msingi. Unajenga ofisi ambayo iko na ile makompyuta ya, kwa sababu hii kitu ni time based na lazima iwe na control office.
Ministry imechora ile line pale Thika Road, wako tayari kuleta BRT.
Sasa jamani, waenda kuchora lipstick kwa barabara, wewe mwenyewe waweza enda usimamishe gari pale mahali pamechorwa laini nyekundu, ushuke ufungue mlango. Si wewe umeshatangaza kifo chako?
Hawezi.
Hata tunafaa kuwa tukiandika obituaries. Utagongwa. Dedicated line huwa iko na hata ukuta imejengewa, ambapo ikipitia pale hakuna gari itakuja ipite ifungie, kwa sababu hii gari haifai kufungiwa na chochote.
Imejengewa tayari.
Ndio time yake iwe ile ya kisawasawa.
Naam.
Lakini sasa Kenya tunahadaiwa. Watu wanaenda kununua mabasi za milioni 25 wanahadaa wa Kenya, na hapa Kenya tuko nazo ambazo zimejengwa na chini ya shilingi milioni 10. Milioni 15, milioni 17 ndizo unaona zinapiganiwa hapa.
Aha.
Ukihesabu milioni 17 na gari 64 na zile zingine 900 wanasema wanataka kuleta, hiyo ni pesa ngapi?
Na tukijaribu kuangalia ni kwamba jana Waziri Macharia aliweza kusema kwamba hali ilivyo kwa sasa katika sekta ya uchukuzi wa umma, kwa kimombo alisema kwamba ni chaotic, na ndio sababu sasa wanataka kuleta ile order, kuona kwamba kuna mpangilio mzuri wa kuweza kuona kwamba watu hata walio na magari hawaingii na magari jijini, manake wako tayari kuweza kuingia magari ya umma. Lakini alisema kwamba hali ilivyo sasa, hata wale watu ambao wengi wana magari hawana ule uhuru wa kuingia katika magari ya umma, manake hali pale sio nzuri. Wasemaje?
Ningependa kukuambia namna hii. Na Waziri Macharia, tafadhali ongea na sisi stakeholders, tutakueleza mengi. Wewe enda kuongea na makanga na manamba na stage manager, utajua nini maneno ya matatu wewe. Tuulize sisi, hii ma BRT analeta itaendeshwa na nani? Ameenda kule kuchukua malaika waendeshe hiyo mabasi, si ni hawa hawa madereva wetu?
Naam.
Ameenda kuzungumza na Mungu alete makondakta ambao watakuwa malaika, si ni hawa hawa? Hii ni maneno ya kijamii ambapo ni sisi kama wenye magari tuongee na huyu CS Macharia, tuzungumze na NTSA, tuzungumze na mkubwa wa polisi, tujue zile hatua za kinidhamu tutachukulia wale watu ambao wanaharibu jina mzuri la public transport.
Naam.
Lakini waache kuingiza maneno yao ya ukora ukora hapo, ati ndio waweze kuleta hii mabasi waweze kukula milioni 17.
Kwa hivyo
Hata sasa nimesikia wameanza kugeuza, wanasema ati wanapewa free hiyo mabasi.
aha.
Kama inapeanwa free, tafadhali tuambieni nani huyo anapeana hii mabasi free? One. Na kama sio free, huyo mwenye anapeana analipwa kivipi? Mbona ni shilingi milioni 25, mbona sio milioni 8 kama ile imejengwa naye GM through Rap Singh Harman Singh, kampuni inatambulika Eastern Central Africa. Mabasi za Dar es Salaam ukienda utaona zimeandikwa Rap Singh Harman Singh, na hii ni kampuni iko hapa imeandika vijana wetu wa Kenya wamejaa pale. Hata mabasi yangu yenyewe nimejengea pale. Zile mabasi walijenga ziko pale GM, General Motors. Why are we saying build Kenya, buy Kenya? Kwa nini Rais Uhuru Kenyatta unasema build Kenya, buy Kenya, yet wewe mwenyewe waenda kuimport magari kutoka South Africa? Why are we talking things? Why are we preaching water and drinking wine?
Naam.
This we shall not accept.
Kwa hivyo lawama imeweza kuwekwa sana kwa huduma matatu kwamba ndio sababu kubwa zaidi ya msongamano katikati mwa jiji, na umeweza kupendekeza kwamba pengine wangepandisha ada ya kuegesha magari hapa jijini ili kupunguza msongamano, kusema kwamba msongamano uliletwa na akina nani haswa?
Exactly. That is all we are requesting. The demand of law and supply does not need you. Umesoma mpaka chuo kikuu. Mimi mwenyewe sijafika chuo kikuu. Sijafika. Lakini na najua kuwa bei kama nyanya ni mingi sana kwa soko, bei huenda juu. Wapata ile crate ungepata na 200 imeenda mpaka 3,000. Parking ni kidogo Nairobi, hakuna parking. Why then is it that CS Macharia is joking with our intelligence? Anajaribu kutuambia ya kwamba bei nyanya ikiwa ndogo kwa soko bei hushuka. Wameenda wameongea na vijana wa MCA wachache pale Nairobi City County. Wakateremsha bei kutoka shilingi 300 hadi 200.
Hiyo Wakenya ningependa kumweleza kinaga ubaga, macho kwa macho, nikimwangalia nyinyi. Hii this is a scandal ya pesa kukuliwa. Kwa sababu, kwa nini? Mbona wewe uendi kula Sarova ama Serena ama Hilton kila siku?
Aha, na
Mbona uende kukula mahali bei? Ndio najaribu kusema, mbona wasianze kwa kulipisha shilingi 1,000?
Naam.
Uone kwa hii magari 10,000 inaingia kwa CBD itashuka hadi 3,000, na ikishuka 3,000, magari 3,000, bado City County itapata ile ile milioni 3 ilikuwa inapata kwa magari 10,000, na town haitakuwa na jam.
Naam. Naam. Aha.
Hii pesa inapangiwa mabilioni ya pesa kukuliwa na watu kidogo wakiongezwa nao huyo waziri mwenye aliongea hapo CS Macharia, itatumika kujenga mabarabara na mahospitali.
Na Bwana Muchiri, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi, wakati ambapo magari hayataruhusiwa kuingia jijini Nairobi, itakuwa ni siku ya wachuuzi kuruhusiwa kuingia barabarani na kufanya biashara.
Tuache kudanganyana wa Kenya.
Wanasema kwamba itakuwa ni faida kwa taifa. Masemaje?
Hiyo ni uongo mtupu. Hey, bwana CS Macharia bwana. Eh? I thought he is a learned person, lakini hiyo maneno imetuudhi sana. Hawa wachuuzi ni wale Gavana Sonko na wengine wamejaribu kutengenezea mahali mwafaka waende wafanyie biashara. Hawa wachuuzi ni wale business community kila siku yapiga kelele yasema waenda kufunga maduka yao.
Naam.
Kwani sasa tunataka kusema sasa the city will be for hawkers? We have shops that have paid licenses, that have paid everything. Why are we disrespecting
Naam.
those working business people?
Kwa hivyo Bwana Muchiri, hilo haungi. Kwa hivyo tukimalizia pengine tukimalizia, kwa hivyo mnaunga mkono BRT ama mnapinga?
Hatuungi hata kidogo. Yes. BRT, Your Excellency Uhuru Kenyatta, tunaiunga mkono 1000%, hata kama kuna 1 million percent, twaiunga mkono, lakini tunasema namna hii, Kenya kuna upungufu ya watu wajinga kama vile nimekuwa nikisikia Hustler number 001 akisema we have a shortage of stupid people, illiterate people in this country.
Naam.
Tafadhali, tafadhali, wait.
Kwa hivyo
We support the BRT system, but can you start by building the infrastructure?
Naam.
Watu watapandia hiyo gari wapi?
Asante.
Watashukia wapi?
Naam.
Kutoka hapo bila kupaka lipstick.
Asante. Asante.
Build the infrastructure and from there we shall support this system 100%.
Asante.